Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch hapa.
Mama NJ.
Hivi unaelewa kwamba pale wewe ulipo ni matokeo ya vitu ambavyo au maisha ya kila siku ambayo unayaishi?
Jinsi ulivyo au hapo ulipo.
Wewe hapo ulipo, jinsi ulivyo, maisha yako unayoishi ni kutokana na vitu vyako vya kila siku ambavyo vinajitokeza katika maisha yako.
Okay. Mm. Mm. Yep.
So unakuta mwingine analaumu kwamba kwa nini nimezaliwa Tanzania, lakini kumbe umezaliwa Tanzania kwa lengo fulani fulani, au sio?
Okay. Sawa kabisa.
Kwa nini umekuwa maskini? Kumbe umekuwa maskini ni kwa sababu ya vitu fulani fulani.
Okay, wewe mwenyewe.
Lakini kama unataka utajiri, basi kuna hiyo sehemu ambapo upo ni njia sahihi ya kukupeleka kwenye utajiri.
Mm. Kwa sababu pale ulipo pia kuna matajiri. Kama kuna watu ambao kwa mazingira fulani, unajua kuna mtu anasema kama Tanzania, ukikaa Tanzania huwezi ukatoboa. Kuna Tanzania hapa hapa wamekaa Tanzania na wametoboa, wana pesa zao.
Ndio.
Kwamba nikaa sehemu fulani, nikikaa mkoa fulani siwezi nikatoboa. Kuna pale pale kwenye ule mkoa ambao unataka kutoka wewe umefanikiwa. Okay?
So Tanasha anaamini kwamba target zako ambazo unazifanya, hakuna target ambayo unakosea kuifanya.
Okay.
Yaani kwenye kila malengo yako ambayo umeyapanga, hakuna lengo ambalo liko off.
Sawa.
Yaani hakuna lengo ambalo lipo nje ya mstari, au sio?
Sawa.
Lipo offline, au sio?
Okay. Yep.
Kila lengo lipo fresh, kila lengo liko ndani ya mstari.
Okay. Mm.
Kila lengo liko ndani ya mstari, na kila kitu ambacho kinatokea, kufeli au kufaulu, ni njia mojawapo ya kukuguide wewe ili uwe pale ambapo unapaswa kuwa.
Mm. Kwa sababu huenda kila kitu umeandikiwa kwamba utapitia hapa, utatoka hapa. Kwa kila kitu unachokiona kimetokea kwenye maisha yako, basi yani kilipangwa kiwe hivyo.
Kilipangwa kiwe hivyo ili wewe uwe pale ambapo unapaswa kuwa.
Kwa maana yake uwe sehemu ambayo kuwa ya. Kwa maana ukiona kwamba
Ukienda hivi utaenda kuwa tajiri sawa, lakini utakaa kwa muda mfupi, kwa sababu labda wewe ukuandikiwa kupitia hiyo njia uwe pale ambapo upo.
kwa maana ukiona umefilisika, kwa maana yake ile haikuwa njia yako sahihi ya kwenda kule kulipokuwa, haikuwa sehemu yako sahihi. Itakuwa utaenda kwenye sehemu yako, utarudi pale pale ambapo wewe umeandikiwa kuwa. Eh? Kwa maana yake, lakini wengi wao wanaishaga nguvu. Ulikuwa na pesa, ulikuwa labda hawaamini katika kwamba kuna kitu ambacho kuna fungu lako ambao wewe unatakiwa uwe sehemu fulani.
Yeah.
Mtu alikuwa na pesa afu kaja akaishiwa, anakata tamaa, wengine ndio kujiua. Na mtu akijiua labda naye uliandikiwa hivyo. Kwamba wewe utakuwa na pesa, utazipata hizo pesa zikishaisha, utavurugika akili, utajiua.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake umeandikiwa hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu amejiua kwa sababu ya kufilisika, yani iwe hivyo.
Kwamba yeye ilipangwa hivyo iwe hivyo ili ajiue aende akapumzike.
Akapumzike na migogoro ya dunia.
Maana Tanasha ameweza kuandika kwamba you will soon understand, kwamba muda si mrefu utaelewa why your timing is perfect and why things had to happen the way it did to guide you to where you were meant to be.
Okay.
Akiwa na maana ya kwamba bwana, muda si mrefu utaelewa kwamba target zako zote zilikuwa ni perfect.
Yep.
Na kwa nini vitu vinatokea mlama au kwa nini vitu vinaenda fresh?
Okay.
Ni kwa sababu vilipangwa vitokee hivyo ili wewe uwe pale ambapo upo.
Kama yeye kuja kwa Mondi.
Kama yeye kuja kwa Mondi, kama yeye kuja kufanyaje, ni matokeo yani hizo zote zilikuwa ni njia za kumfanya yeye aje awe pale ambapo leo yupo.
Njia yupo. Kwa maana yake alitoka kwa Mondi.
Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho wewe yani kwenye maisha ambayo wewe unayafanya, usilaumu kule nyuma kwamba nilibugi sehemu fulani.
Kwamba aisee, ningejoga tu nikakaa kwa Mondi pia ningeng'ang'ania tu, kwani Diamond kwa sababu alikuwa sasa ame lose interest, lakini alikuwa hajaniambia ondoka.
Hapana, ilipangwa uachane ili wewe uwe pa.
Ningeng'ang'ania tu. Yaani ilipangwa hiyo hivyo. Kwamba Diamond utakuwa naye ata lose interest na wewe utajichanga, utakata tamaa, utabidi uondoke. Utaenda utarudi kwenu, maisha atakupiga kidogo, baadaye mambo yatakuja nyoke. Hapo nitakuwa umeandikiwa wewe utakuja kuwa hapa.
Kwa hiyo kitu ambacho Tanasha hapa ameweza kukiandika ni kuaminisha watu kwamba bwana, usijilaumu pale sehemu ambapo ulipo.
Yep. Yep.
Labda kama unatamani kuwa tajiri, haina shida.
Kweli.
Wewe endelea kushughulika, endelea kupambana. So kama wewe umepangwa kuwa tajiri, basi hizi ni njia zako tu ambazo zitakusababisha wewe uweze kufika kule.
Yep. Ufike kule.
Ukisema upitie njia ya chochochocho utaweza kufika, lakini hautokuwa pale kwa muda mrefu, kwa sababu huenda haujapangwa kuwa pale kwa njia zako ulizopitia.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo unatakiwa usijilaumu. Kila target ambayo unaifanya, kila timing ambayo unaifanya katika maisha yako ni perfect.
Yep. Na imepangwa.
Ni perfect na imepangwa kuwa hivyo.
Vitu vinavyotokea katika maisha yako vimepangwa viendelee kutokea kwa sababu vinakufanya wewe uwe pale ambapo umeandikiwa kuwa.
Yeah. Okay, kwa hata wale ambao wanalaumu, si mbona mimi sipati, yani sipati mchongo, yani nipo tu, yani ni hiyo labda umepewa kwamba utapumzika hata miaka 6, baadaye mambo yako yatakuja kae sawa. Kwa maana kusijilaumu mpaka ukafikia hatua ya kwanza kuchukua maamuzi magumu. Kwa maana yani kila kitu ambacho unakiona kiko kwenye maisha yako ndio maisha yako halisi.
Kwa hiyo ndio maisha yako halisi. Ndio maana kuna jamaa mmoja hivi alisema kwamba kwenda mimi najinali sana na mwanangu, mimi ningezaliwa Marekani mwanangu, ningekuwa bonge la don.
Kwa Okay.
Mwanangu ungezaliwa Marekani ungekuwa ni wa kawaida kama ulivyo sasa.
Yaani Marekani ungekuwa hata mtu ambaye ukisema hey, ungekuwa yeah, ukasema sasa mbona maisha watu nasikia kule, nasikia Afrika kule, nasikia kule kuna madini mengi sana Afrika kule.
Yaani hivi hivi yani ulivyo. Na huko Marekani. Bora mwanangu ningezaliwa hata Tanzania huko maisha simple.
Kwa hiyo nakuwa natamani kule, yani sema ningeenda tu ningepiga kule kazi kule, yani ningekuwa
Au ningezaliwa kule. Mimi sasa ningepiga hela kabisa kule madini hapo ya kutosha.
napiga hela hatari. Kumbe yani maisha yako au ulionao ndo hayo hayo.
Umezaliwa tena Bongo natamani tena ungekuwa Ulaya.
Ungekuwa Ulaya. Kwa maisha ulionayo ndo maisha yako sahihi, ndo maisha yako halisi, inabidi ukubali.
Kwa hiyo yeah, usijilaumu.
Usijilaumu sana. Tanasha Donna Oketch huyo mama NJ. Anawapa jumbe tofauti tofauti. Kwa maana yake hata yeye pia yeye mwenyewe hapo alivyo sasa hivi ndo hivyo atakiwa kuwa hapo.
Jumbe fulani hivi wa maisha safi ya.
Hapo alipo na mtoto wake na sivyo na kinyumba chake nini fresh, ndo maisha alipangwa awe hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake usijilaumu kwa chochote kile ambacho kinatokea katika maisha yako.
Usijilaumu. Ndio kuna wengine ambao unakuta wanajilaumu mpaka wanamkufuru Mungu.
Ya sana.
Kumbe bwana maandiko hivyo hivyo.
Yeah. Kwamba ndo maana
Maana Mungu kwa Wakristo wanasema kwamba nilikujua kabla
ungali upo tumboni mwa mamako.
nikajua, yani wewe mpaka kuja kukata kamba, yani kufa.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Mimi nakujua utaishi, utakuwa na Amina, utakuwa na Ana.
Yaani wewe utapitia hapa, utafanya hiki.
Kwa hiyo Mungu yeye ana kwamba akitoka kwa Asha hapa hivi asa hivi au akitoka kwa Juma ataenda kuwa na Edward, lakini Edward hatadumu naye sana.
Anafahamu kabisa. Mpaka Mungu asema huyu atakuwa mbona ana mzunguko mrefu sana hapa. Yaani huyu kijana vipi huyu?
Kwa sababu Mungu anasema nakujua.
Mbona mzunguko wake mrefu sana? Ona hapa kashaachana na Aisha, ameshaenda kwa Amina. Amina huyu hapa tena anachana, wampiganisha na Sesi.
Kwa sasa manake kama Mungu anakujua toka huko tumboni mama yako, si ndio?
Yep.
Manake anakujua kabisa kwamba huyu hata kutubu huyu itakuwa ni mgogoro.
Changamoto. Mpaka mauti anamkuta.
Atakuwa yani manake huyu anazaliwa na ataishia motoni.
Kwamba mpaka mauti anamkuta huyu hapa hajaonyesha dalili ya kwenda kutubu msikitini wala kanisani. Kwa maana yake huyu
Kwa sababu tunasema kwamba ni shetani tu ndo ambaye hajui mtu unafikiria nini mpaka uongee au mpaka ufanye matendo.
Yeah. Ukishatamka kitu anajua, lakini unaofikiria kumbe anajua hadi fikra zako.
Ndo anajua kwamba kumbe hili jamaa linafikiria hiki, lakini Mungu ndo anajua hadi fikra zako.
Yep.
Kwa maana yake anakuwa anajua kabisa huyu hawezi kutubu mpaka atagongwa na gari afe.
Sasa changamoto. Inabidi mkumbuke Mwenyezi Mungu ingawa tupo vijana.
Ya, bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.